Mungu anawatumia watu ambao wanaelewa kile wanachokifanya.
Oh yes.
Na kabla ya Mungu kumtumia mtu huwa anachukua muda mwingi sana kumfundisha.
Yes.
Mungu ni hodari, hamtumii mtu yoyote bila kumfundisha.
Yesterday.
Hamtumii mtu yoyote bila kufanya nini?
Bila kumfundisha.
Na naposema kumfundisha sio vyuo vyetu hivi vya Biblia, eti tunaenda chuo cha Biblia unasoma, unapata degree, unapata nini, unapata masters. Wito hauko mle. Wito unaanza ndani ya mtu. Mungu anaanzisha wito ndani ya mtu. Wengine anaanzisha wito akiwa kwenye matumbo ya mama zao. Akamwambia mke wa Manoa, tumboni mwako una masihi wangu, usiguse pombe. Kwa Mungu anaanza kuweka wito ndani ya mtoto tumboni. Yaani mtoto anatoka na wito. Wito hatuendi kupata kwenye vyuo vya Biblia, hakuna.
Yes, Daddy.
Mtu mwenye wito hamuulizi mtu anaenda kuanzia wapi.
Yes.
Ndani yake ule wito ambao Mungu alikwisha kumfundisha tangu akiwa tumboni unamuongoza pa kuanzia. Ndio maana unaweza kukuta mchungaji yuko chini ya mti na washirika wawili anaimba, unamwangalia unasema, wachungaji wengine mna kazi. Kile ambacho Mungu alimfundisha kwa habari ya wito wake ndicho kilichomuongoza kuanzia pale.
Yes. Oh yes.
Kwa unaweza ukamwona ukamdharau, lakini kuna nguvu ya kuanzia pale.
Yes.
Na ndio maana siku hizi kuna changanyikeni nyingi sana. Usifikiri mtu ni mchungaji kwa sababu amesoma chuo cha Biblia. Hapana. Uchungaji ni wito unaotoka mbinguni. Yaani Mungu anapotaka kwanza na mtu yeyote, anaachilia upako ndani yake, alafu anaanzia pale. Mungu anaanziaga kwenye upako. Hali ambako Mungu hajaweka upako akai.
Yes.
Kwa sababu upako unakaa na Mungu na Mungu anakaa na upako. Ili Mungu akae, anatuma upako kwanza. Upako ukikaa, Mungu anakaa. Ili mtu aweze kuwa na upako, jambo la kwanza, amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kutubu dhambi na kuziacha, kwa sababu upako haukai mahali penye dhambi. Ndio maana Mungu akamwambia mke wa Manoa, kilichoko tumboni ni kitakatifu. Akamwambia uache maulevi yako, maana hicho kilichoko tumboni kina upako. Upako haukai mahali pachafu, haukai mahali penye dhambi. Ili upako ukae pamoja na wewe, lazima uache dhambi. Upako unaweza kupitia hata kama una dhambi, lakini kukaa lazima uache dhambi. Kazi ya upako sio kuinua tu, upako unaua. Kwa hiyo kuna watu jambo la kwanza ni Yesu. Pitia au haukuwapitia. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Milele.
Ile neno asipotee na awe na uzima vinaletwa na upako. Kila atakayemwamini Mungu ataachilia nguvu ndani yake ya huyu mtu kutokupotea, na mwisho awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Hapo ndiko upako unakoanzia. Hilo ndilo lango la kuruhusu upako uingie. Pale ndiko upako unaanzia. Kama hilo lango halipo, hauwezi kupokea upako wa aina yoyote ile na ukakaa. Hilo ndio lango linaloruhusu upako uingie na kukaa.
Yes.
Kwa kama hujampa Yesu maisha yako, hauna lango la kuingiza upako. Ili upako ukae, lazima hilo lango la Kristo liwe wazi.
Oh yes.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Kwa upako hauwezi kufanya kazi ndani yako. Neno kufanya kazi ni amen, ni kufanya kazi, ni kudumu, ni kuongoza, ni kuelekeza, ni kupeleka mahali unapotakiwa kwenda. Hauwezi kuingia ndani yako na kuanza kufanya kazi ndani yako bila Yesu. Yesu akiingia ndani yako, lango la upako limefunguliwa. Yesu akaita wanafunzi 12, akakaa nao kama mitume miaka 3. Alafu Yesu akapaa. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Efeso, wakati Yesu alipokuwa anapaa aliachilia vipawa. Maandiko yanasema akawafanya wengine kuwa wachungaji, akawafanya wengine kuwa mitume, akawafanya wengine kuwa walimu, akawafanya wengine kuwa manabii, akawafanya wengine kuwa wainjilisti.
Mitume, walimu, nabii.
Aliacha mitume 12.
Hebu sema aliacha mitume 12.
Aliacha mitume 12.
Lakini alivyopaa akagawa vile vipawa, akaachilia upako tofauti tofauti. Kwa hiyo Yesu aliacha lango, amefungua lango la kitu anachotaka kuachilia ndani yao. Kwa nini Yesu aliachilia? Kwa sababu aliacha tayari lile lango liko wazi. Sasa anaweza akaingiza roho ya kichungaji kwa upako ndani yao. Ghafla Mungu anaachilia upako wa utoaji ndani yako.
Oh yes.
Unashangaa umeanza kubarikiwa sana na ukaanza kujitolea sana kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Jesus.
Watu wakashangaa, mbona huyu anatoa sana? Anatoa mpaka ajihurumii. Akiona kazi ya Mungu ni kama nywele zinasimama. Hapana, hii kazi inatakiwa ishe.
Yes.
Hii kazi ya Mungu inatakiwa ikae. Huyo mtu hawezi kuhubiri. Huyo mtu hajui kuhubiri hata. Halo? Hata akiingia kwenye maombi, aombi sana. Akiomba dakika 20, yani yeye basi ameshachoka. Halo?
Hello.
Ana upako wa kutoa. Ila akifika kwenye kutoa anasimama kwenye nafasi yake na unaona Mungu anamuinua sana.
Oh yes.
Si kama unanielewa eh? Anamwangalia mwingine anaachilia upako wa kuomba. Lakini kumbuka alishampokea Yesu huyu mtu. Lile lango liko wazi kwa ajili ya kupokea upako, vipawa, karama. Vile vyote vinaingia ndani ya mtu kwa upako. Mwambie ndani yako kwa upako.
Kwa upako.
Si kama unanielewa eh?
Oh yes.
Kwa Mungu akitaka kuingiza kipawa au karama juu yako, anakupa upako wa kile kipawa au ile karama.
Oh yes.
Si kama unanielewa?
Yes.
Kwa mwingine anapokea, alikuwa ameokoka tayari, ghafla unashangaa huyu mtu ameanza kuwa na roho ya maombi.
Oh yes.
Ni mwombaji ambaye si wa kawaida. Yani ukifika kwenye maombi, akiingia hapo madhabahuni anaomba, anakuja kushtuka, anasikia ndege, ndege, kumbe kumekucha. Kumefanya nini?
Kumekucha.
Kumekucha. Halo?
Hello.
Kinachomsukuma ndani ni upako. Wengine wanamshangaa hivi, anaombaje huyu? Hachoki. Mwambie ndani yako ukiwa na upako wa kitu,
Ukiwa na upako wa kitu hautachoka.
mwambie hautachoka. Rudia tena, mwambie hautachoka. Kwa sababu upako utakuwa juu yako.
Hautachoka. Kwa sababu upako utakuwa juu yako.
Sijui kama unanielewa eh?
Oh yes.
Hautafanya nini?
Hautachoka.
Hautachoka, ule upako utakuwa ndani yako. Utashangaa naomba mpaka majogoo yanawika. Halo? Nyie mliokuwa mnaomba naye, masaa mawili anaisha, mnachimbia chini ya viti huko.
Hello.
Hamna neno. Kila mmoja anatakiwa kuomba. Kila mmoja anatakiwa kuwa muombaji. Kila mtu anatakiwa kufanya nini? Kuwa muombaji.
Kuwa mwombaji.
Lakini kuna ambaye amepewa karama special ya kuomba na kuombea wengine.
Oh yes.
Sasa huyo usishindane naye na usimuone huyo ukafikiri labda wewe hujaokoka. Hapana. Wewe una kitu kingine, lakini maombi ni lazima. Useme mimi siombagi asubuhi bwana, sina kipawa cha maombi.
Yes.
Halo?
Hello.
Kila aliyeokoka lazima aombe. Kila mwenye Mungu lazima afanye nini? Aombe.
Aombe.
Sasa kuna ambao Mungu amewapa vipawa special vya maombi kwa ajili ya kuombea wengine, kuwabeba wengine, kufanya vitu. Yeye kazi yake ni maombi. Wewe pengine umepewa utoaji, wewe pengine umepewa karama nyingine, umepewa kitu kingine ndani yako.